Wanasema Fatuma anataka kiti ya gavana, tutaona atapitia wapi atafute hiyo kiti ya gavana. Kwani Isiolo ni ya mama yao ama ya baba yao? Unani threat? You can't threaten me. So kwa hivyo mambo ya fujo kupangwa na mtu yoyote. Ninajua mimi nikiingia hii town goons napangiwa kila wakati. Yule atanipangia goons, baba ya goons na goons, I will face them personally. Mimi siwaogopi. Unasikia? Lakini wale wanapanga goons. Ninajua kuna wale wanasema Fatuma atakuja abatua, president akija tutampangia. Unipangie, utaaibisha president, utaaibisha wananchi wa Isiolo, utajiaibisha. Sawa sawa? Muwe macho. Kama mtu anakupa 100 kwenda kupiga kelele mahali ambapo watu wanafanya kazi, mkatae. You should not accept to be used by politicians. Msikubali. Kuna wale ambao wamekosa mguu na wamekosa macho kwa sababu ya fujo ambaye yametokea mara kadhaa. Msikubali kutumika vijana, hata kama hauna kazi. Tumeelewana? So kwa haya machache na mengi, tuko pamoja. Shida yale ambayo mmesema, mkae chini kama viongozi wa soko, viongozi ya vijiji, mtatue na hawa watu wa security ili waweze kuwasaidia. You must have confidence. County Commissioner, wananchi lazima wawe na confidence na security sectors pia, wapeane information. Tumekubaliana? Mko tayari kutembea hiyo safari? So kwa haya machache na mengi, mimi nawatakia kila laheri. Waliofiliwa. Sorry? Sasa yule mumempatia kiti alisema 2024 November soko itakuwa tayari. Leo ni 2026. Unasikia? Unipatie hiyo kitu, mimi nitamalizia nyinyi soko pamoja. Mambo ya kugawanywa na mwanasiasa, mambo ya kuambiwa wewe ni mlango hii, dirisha hii, shida ya Isiolo ni moja. Tumekubaliana? Hakuna yule anakula asali, yule ambaye anakula lemon. Nyote shida zenu ni moja. Kama ni maendeleo hakuna, hakuna. Tumeelewana? Kama stima hakuna, ni nyinyi nyote. Lakini kuwekwa tofauti kwa msingi wa milango na dirisha ama kabila ama clan, msikubali. Mwanasiasa yule anataka nyinyi, lazima aweke nyinyi pamoja. County Commissioner, ulisema mambo ya abattoir. It's a government project. I am not opposing it. Lakini ninajua kuna wale wamepatiwa mabarua kuenda kufanya kazi kwa abattoir. No advertisement, no shortlist, no long list in advance. Hizo procedure za haki ya kila mwananchi ya Isiolo lazima ifuatiliwe. Kama ni kazi kupewa, kila mtu lazima apewe. Tumekubaliana kwa uwazi. Number 2, we want to know who is the operating manager of this abattoir. Watu wa Isiolo hawajui yule ambaye anakuja kuchukua abattoir kuendesha. Lazima tujue kama background check imefanywa, kama ako na financial capability amejua, tumejua kama serikali. Haya yote lazima tuyajue. Number 3, benefits ya wananchi wa Isiolo, pesa zetu zimeingia hapo kama wananchi wa Isiolo. We want to know what we are going to benefit. Siwaambii muoppose hiyo abattoir, ni project ambaye ni ya serikali, ni ya wananchi wa Isiolo, lakini kama kuna swali lazima tuulize haya swali.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.